Stress TV.
Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hapa ni No Stress TV na ni mtangazaji wako naitwa WV Mapenzi Almas aka Mbavu Moya. Wajanja Korea wananitaga John N, wanangu wa China wananitaga Zenshin kutoka Zen Family. Nikusihi bana, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comments. Kama tutakuwa round ya kwanza kutembelea kwenye platform yetu, tuna mengi sana. Na siku ya leo bana, nimetembelea location. Nimeamua kutembelea ndugu yangu director nani, utajua jina lake, silifahamu mimi. Kama unavyoona vichaa wawili wanagombana hapo, wapo kwenye makeup. Tubonge kidogo hapo tujue mengi na machache kuwahusu. Na nikumbushe bana, kama ndio round ya kwanza tena kutembelea kwenye platform yangu, subscribe hapo, utaishi na mimi kijanja sana. Kwa sababu naona mambo mengi sana waga sikuboi, cheki makeup za vipigwa hapa. Wengi wanajiuliza huyu jamaa anaona ndevu kweli au vipi? Ila jamaa bana forge kama unavyoona hapo, ana forge ndevu kwa sababu hana. Okay bana, nianze na director wangu hapa, bora unyama mwingi sana.
Shwari mwanangu. Sana.
Waambie wanakutaka nani?
Ah, mimi ndio Elimika.
Mika.
Yeah.
Lakini mwili wako na jina lako mbona kama tofauti sana?
Elimika bro. Oh, jamaa. Ya ndio hivyo mwanangu, si unajua kazi ndio huwa inaleta ukubwa wa mwili.
Yes.
Kwa hiyo sisi mwili wetu ndio hivi, sio vimbaubao.
Yeah. Labda waambie kazi yako.
Lakini hamna, mimi ni director, mimi ni shooter, editor. Yeah.
Labda kwa waigizaji wakuu hapa nyumbani kwetu umewahi kumdirect nani na kumshoot nani?
Ya kwanza na mwigizaji mkubwa huyu hapa Gatuso Wanyanga. Kwa hiyo ni brand ambayo sasa hivi ni naweza nikasema ni new generation ambayo inafanya vizuri, ambayo itaendelea kufanya vizuri.
Sasa unajua jamaa ingekuwa eti ni dola dhahabu, ingekuwa tayari tumeshampiga mnada.
Ama ya unajua dogo tumetoka naye mbali sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na malengo. Na sasa hivi naona Mungu anasaidia, anapiga hatua na atazidi kupiga hatua mwanangu, maana huu mwaka lazima tulambane.
Yeah. Okay, labda tofauti na unafiki mwanangu. Kwa director ambaye ameshiriki, amefanya kazi kubwa hadi kumfikisha jamaa hapa alipo ni nani?
Labda muulize yeye.
Ah, nakuuliza wewe.
Labda mimi naweza nikaongea sema
Ongea kwanza wewe, nitakuuliza wewe.
anataka kujichukulia madaraka yote.
Hebu kwanza wewe.
Mimi dogo mimi ndo nimemfunda kuanzia kumsingi mpaka jinsi alivyo hapa.
Okay.
Yeah.
Hadi afike hapa kwa kuna mkono mkubwa sana
Huyu mwingine tofauti yangu.
Bwana Gatuso, ukweli eti? Ni ukweli.
Ni kweli. Kwani mimi sijawaambia?
Mbona unaongea kama una meno sikia?
Eh?
Unaongea kama una meno.
Ah, ninayo meno, ninayo. Huyo ndo teacher huyu.
Tatizo ni
Teacher ambaye hafanyi kazi ambazo mimi nazifanya, ila ni msimamizi wangu. Ananishuti mimi, anaandaa story naiwakilisha mimi.
Wow.
Ina maana mimi ni mtoto wake wa kazi sana.
Bana, kwa tuseme tofauti na kudirect na kushuti, unahusika pia kwenye kuandaa story na tena ukashuti wewe ikaenda vizuri. Ndio watu unaona kazi ya jamaa zinaua sana.
Ya, ndio hivyo mwanangu, si unajua mtu unaweza kuwa na kipaji. Maana mimi ukinitengea kamera mbele yangu nitaogopa. Lakini mimi naweza kukutengeneza na kutengea pale ukafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ndio kipaji changu, natengeneza story na shoot na edit. Lakini kusema kwamba eti mimi nitengeneze story mimi nicheze, siwezi.
Wote bana, Elimika, tufahamu kitu kimoja kutoka kwako, umeoa au umeolewa?
Ah, mwanangu, nimeolewa tena. Mimi na mke, mimi na mke.
Watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Mmoja kama anabishabisha hivi.
Ndio yote ni nimeolewa.
Brother, kuna muda ameolewa.
Kivipi labda?
Ameolewa na kazi ya.
Oh.
Tunaambiwa sote huku.
Ah, wewe Elimika, tuambie basi. Tofauti na kuwafunda waigizaji wa jinsia ya kiume. Je, umewahi kumtengeneza mwigizaji wa kike?
Yaani tena wengi.
Kama nani?
Chokoleti. Yeah. Kuna Chokoleti, kuna Oprah, Mabrandi. Ya hawa wanawake wawili. Hata Magi.
Yes.
Wote walitoka mikononi mwetu.
Magi huyu ambaye alikuwa ameenda town.
Yeah.
Ametoka kwenye mkono
Magi kabisa, mkono wetu Revolution Empire nilimtoa. Yeah.
Pia siku ya leo naona kuna mwigizaji ambaye ni mzoefu sana hapa pia. Huyu Alime.
Alime Sijui kazi ya ngapi? Ya tatu, sijui ya nne, ya nne, ya tano.
Ya tatu.
Ya, unajua huyu ni mtu ambaye ni dada ambaye ana fight sana, yuko kwenye job nyingi, kundi nyingi wanamhitaji. Kwa hiyo na sisi nafikia stage tukimhitaji anakuja, ila sio kwamba kusema kwamba ni mwanakundi wetu, no.
Labda kwa nini waigizaji msijiwekee mikataba, wakihitaji msanii kutoka kwenu lazima waongee na kampuni kuliko kuongea na mwigizaji peke yake moja kwa moja?
Ya, hiyo naomba mambo mengi sana mwanangu. Unajua kwanza kitu ambacho tunatufelisha kwanza sisi kama sisi hatunaga uongozi. Yeah, sababu masuala ya uongozi huwa inavuruga kundi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tulisemaga mimi nitabaki kuwa director, nitabaki kuwa shooter. Hakuna vya uongozi, hakuna vya, ndio maana mtu ukihitaji msanii ongea naye, mkikubaliana, yaani ni kitu cha kunipigia tu bro, nitakuwa hivi na hivi, nitaenda sehemu haya. Kama mlielewana basi nenda.
Kumbe mwaweka jamaa na kuwa huru sana.
Unaweka Ya, ndio hivyo mwanangu, si unajua ni kipaji, lazima akule kupitia kipaji chake.
Labda kwenye mkono wako wa kushoto huyo jamaa ambaye yuko na lisuti hapo ni nani?
Ya, huyu ni Mr. Damas huyu.
Damas.
Naweza nikasema kwamba kupata ile surprise kwa watu, lakini kwa gisi mshafika hapa lazima tumtambulishe tu.
Okay.
Huyu ni msanii wetu mpya Revolution Empire huyu. Kufuatana na director wetu ambaye alikuwa kama director mkuu Michael Manga kwenda Marekani. Kwa hiyo tuliona huyu jamaa hajakaa pale kwa nani, pengo ya watu wa serious, waigizaji wa serious.
Sehemu ya Michael Okay.
Ya huyu bwana Damas.
Wow. Labda ongea neno Damas.
Niongee kuhusu nini baba? Na umeshaambia kila kitu.
Wasikilizaji wanakutazama huko na mashabiki zako.
Wanani? Ndio wacha vile. Mimi kuambia. Kila mwanzo na wewe. Mimi naongea na wewe. Ndio. Mimi ndio nauliza.
Gani?
Kama tena no.
Uma wingi na amu gesu piko mimi yosi iso.
Basi hairuhusu perusa kamera. Sawa baba, uliza tena. Ndio nauliza.
Nimesema hivi, waambie mashabiki zako wapya sasa. Wape hata hai basi. Jamaa kweli serious ana. Haya bwana, nikupe hongera sana kwa kuchagua vijana wenye vipaji na wenye maono na ndoto kubwa ambao wanataka kufika sehemu pia, na ningeomba uzidi kuwatengeneza, maana wakifikia, ukiwatengeneza watu ambao wanakuwa serious kama hawa hapa, au ambao wanakuwa serious kwenye kazi, wanakuwa serious sana kwenye kazi kama hawa, itakuwa ni vizuri sana. Na labda siku ya leo bwana, waambie mashabiki wa No Stress TV kitu kimoja.
Ya, wazidi kutufuatilia tu, maana kuna kazi nyingi ambazo tushaandaa na soon nadhani zitapanda. Kiukweli mwaka huu tulisema tutawafurahisha. Kuna kazi za hapa na za nje. Kwa hiyo wakae tu, labda atasema nimempatia dogo uchawi, Gatuso na Ichiba nimewapa uchawi, lakini hamna. Ni vipaji. Kwa hiyo wasistuke kuona tumevuka. Sawa, ya, na mimi na imani hivyo tutavuka, tutafanya vizuri. Waendelee kufuatilia channel yetu ya Gatuso wa Nyanga Movie iko pale, wasabu pale kwa sababu ya kupata movie zetu mpya ambazo tumeandaa. Vile vile no stress.
No stress.
Yeah, wafuatilie TV yetu ambayo inatuinua. Yeah, kikweli ndio hivyo, mimi nawapenda tu mwanangu.
Yeah. Okay bana, nibonge kidogo na waigizaji wa kike ambao wako kimya hapa, utafikiria wamekunywa supu ya kitimoto asubuhi na mapema sana. Mama mtu, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa? Anakitaga nani?
Mimi kwa jina naitwa Beatrice.
Beatrice. Unaishi wapi?
Naishi Mkatoliki kule Edis.
Mtozo Edis. Umeanza kuigiza toka lini?
Ah, mimi bado mgeni.
Lakini ni kazi ambayo unaipenda sana.
Ndio.
Ambayo unaikubali. Labda unahisi ni gani ambacho utakuwa unaweza kuigiza sana za serious serious sana au zile za sana vituko vingi sana?
Sasa ni umbea sana.
Naona kana ni umbea umbea sana. Vipi lakini kwenye mambo ya siri ya ndani hapo, na tayari una mke au bado single?
Mimi na mtu.
Una mume? Okay, watoto wangapi?
Wawili.
Ah, hongera sana. Ni yangu kwa Maskara ni mzoea sana, namfahamu sana mke wangu ba. Na Maskara, mambo vipi?
Poa.
Waambie mashabiki zako basi kitu kimoja.
Mashabiki zangu mimi nawapenda tu. Wazidi kutufuatilia.
Okay. Mbona umekuwa siku ya leo?
Sijakula.
Ujao. Wewe unaelimika yuko hapo bana.
Nimeelimika na niliboa hajanipa hata maziwa. Yeah.
Ah, unaisha elimika na maziwa.
Maziwa tena.
Ana maziwa mengine ambayo anaweza kufanya inaweza kubadilika ikawa sumu. Maziwa yake hiyo ni sumu kwako. Itakuvimbisha tumbo.
Hajanifundisha.
Wow. Hiyo ni maziwa ya papa. Okay bana, dada mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Waambie jina lako basi.
Sifa.
Unaishi wapi?
Edis.
Watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Umeoa umeolewa?
Nimeolewa.
Ah, hongera sana bana. Mnatuoa sana. Gatusho, ulikuwa fikiria tu.
Nilikuwa nimefikiria naye ameoa kwa sababu mimi si nimeolewa.
Yeah.
Na bwana wangu huyu hapa.
Ndio Alino. Bado mjaachana bana?
Hatujaachana, wewe mtu kwa shikana shikana kama pete na kipete na nani na kidole.
Okay bana. Na pia Gatuso, nikupe hongera zako kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa Chiba Samaki baada ya kumweka kwa mtu wako wa karibu. Jamaa, tunaona safari ya mafanikio inamuelekea sasa. Hayo sio bana.
Ni hiki ya kono.
Kitu gani? Kitu gani?
Mimi si nilisema najua chenye kinamharibisha, sasa nikwambie tena na wewe.
Ah, siri yako siri yangu.
Anapenda sana Wanzuki.
Ah. Eti na eti unagonga mara moja moja. Unagonga Wanzuki mara moja moja.
Mimi Wanzuki ni nini?
Kwa Wanzuki weka mnyeso fulani.
Wewe kwanza ni nani?
Ah, hebu waonyeshe kidogo basi. Eti mnafikiria nini mwanangu?
Kufanyeje?
Hadi ushe vile.
Wewe bwana.
Ndongo limekaa kama sesee.
Sasa ya nini? Kwa kweli
cha soja.
Mimi mara moja mara moja kwa mwaka na kusaka.
Okay.
Lakini sio sana. Wewe ukusaki, mbona ulimtende tende ni
kugusa simu na gusaka.
Na mimi hiyo hiyo simu na kusaka.
Wewe kuna venye ulikuwa unasema unagusaka.
Mbona wewe ulisema nagusaka Wanzuki? Wanzuki ni nini?
Wewe ndio umesema ama mimi ndio nimesema?
Mbona wewe ulianza na mimi?
Wewe
Hivi wewe kwanza ni nani? Mbona huko unaniingilia?
Mbona wewe
Itakuwa wewe ulibaki nyumbani.
Si una maana wewe ndio
Wewe unakuwaka na kizungu
kizungumi nani kigugudi kigugudi wako kwenye
Hii ya tena braza unakuwa nacho.
Ninakuweka na hiyo neno neno hivi ya kukatakata msauti.
Sasa ndio tuko afanya vitu kisirisiri, mbona huko unatangaza kwa watu?
Sio mimi ndio nilikuwa na nia kutangaza, ni kinywa njini ropoka.
Basi ili tule ni gugumizi.
Bash.
Unapaka na kigugumizi, sasa unauliza vitu ya maana. Mimi usiri matunda vitu vingi tu atoa wewe ni gugumizi yako.
Niweke gugumizi bibi Mungu anga niweke gugumizi.
Bora kile mupika wewe. Bora bakubete bali mu cha emoto.
Mbona nimeweka bibi?
Osire karuta.
Wamara karuta kubabi.
Wewe ni mwanani, wewe ni mwanamke. Mbona unafanya hivi?
Sasa una maana nini? Ni mama yake
Fanya hivi ndio kunecho.
Ingia kazini sasa.
Asa hivi. Asa hivi.
Ah, ila inaonyesha bana una kazi bana.
Ah, mwanangu hawa jamaa.
Ukianzisha hapa tutamaliza.
Yaani ukiwafikiria na wao wanakaa baya lakini hamna. Wana akili zako.
Oya bana, chukua kofia yako bana.
Video kombwa. Tia kimba kana ngoma.
Sasa
Ase mbona
Bana, nisonge sana muda wote ulikuwa nami naitoka Big Mapenzi Almasi to Mbavu moja wajanja Korea wanaitaga John A, wa China wanaitaga Zenshin. Siku hizi Wabongo wanapenda kuleta Kasongo. Na hapa ndio yako janja bana na Stress TV, usisahau kusubscribe, kushare, like na comment, utashirikiana na media yako chanja. Kama unavyoona niko na timu nzima ya Elmika na watu wanajiuliza uliza Elmika ndio nani? Ndio jamaa hapa ambaye nimekuonesha na timu yake kama unavyoona. Ndio watu wake hao. Ukiona movie ya kila Gatuso imeng'aa, jamaa ndo anahusika kutengeneza hapa, anashoot anatengeneza, yeye na timu yake anaifahamu, lakini ambaye anamfahamu mimi ndo huyu Elmika. Pro. Elmika Pro. Ni Elmika Pro, sio Telo Pro. Elmika Pro bana. Oya, tukutane next day. Ciao.
Ciao. Ciao.
No Stress TV.